Shadrack Musyomi. Wanafuatia kwa karibu Kenya Wildlife Service. Kiongozi wa kikosi hicho ni Inspector Beatrice Singa, msaidizi Sergeant Jotham Mole. County Enforcement Officers Inspector Winnie Obipa yuko pale.
Yesalira kata Kalonzo alira baba tabaratire. Mheshimiwa Ruto mbu yesaliranga Gwambo. Nota Kalonzo Musyoka yesaliranga Gwambo. Rao abandu bo mu Kenya mbu bosi balira Gwambo. Kata Matungu yefu papa khulira Gwambo. Baye.
Viongozi wote wa Western washikane, shikana na viongozi wengine ili sisi wote tukue pamoja kama Luo Nyanza vile wameshikana. Hiyo matanga ya Raila Amolo Odinga, watoto wetu, matanga ya Raila Amolo Odinga tunaomboleza, lakini takana itupee funzo kama viongozi ambayo tunaamka. Mheshimiwa Gavana, wewe ni kiongozi wa Kakamega, shikilia viongozi wengine, tukae pamoja, nurture us as young leaders, tusonge pamoja, tukulie, tukukumbuke vile wamelia Raila Amolo Odinga. Na namaliza na kusema watoto wetu, muhakikishe mmeshika viongozi.
Na mimi naomba, mimi kama mtoto wa pasta, kwa heshima, usiwe na chuki mpaka kwa kifo. Aliyekuwa Mheshimiwa Baraza, na mimi naongea na uchungu sana, aliyekuwa Deputy President wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Gachagua, hata kama wewe umerogwa, hata kama wewe umelaaniwa, kiongozi Raila hawezi aga na huwezi enda kusaini hata condolence book. Hasira gani unayo hiyo? Hasira gani unayo hiyo kwa shujaa yetu Raila Amolo Odinga? Hata kama mmekosana na jirani, jirani akiaga, the most important thing you are supposed to do is to pay the last respect, heshima ya mwisho. Hata hukutuma huyo mkora wako Malala alikuwa anazunguka zunguka hapa Matungu, hata sign two visitors book. Shame on you, Gachagua. Shame on you. And we are watching.
Us all to know, stand and observe a moment of silence in honor and celebration of this remarkable life and preserve to our great country, our continent, and to humanity. Tusimame tafadhali. Naona gavana aliyatangulia na kweli kweli kama vile president amefanya, hata sisi tuende na tuige. Asante sana. To 1 minute of silence tafadhali. Thank you very much. And we continue. Sons and daughters of our motherland, Kenya, Raila Amolo Odinga inspired and labored for a Kenya that is free, fair, governed by the rule of law, and filled with limitless opportunity for all. Baba envisaged, envisioned, and fought for a nation where, in the immortal words of our national anthem, justice is everyone's shield and defender, where we all dwell in unity, peace, and liberty, and a Kenya that has plenty within its borders. It goes without saying that it is precisely because of great and irrepressible giants like Raila that we find within ourselves the courage and inspiration to go further, to dream bigger, and to pursue higher ideas.
Yeye ni baba wa taifa.
Yeye alikuwa Jaco, yeye alikuwa Tinga, yeye alikuwa anajulikana kama Agwambo, yeye alikuwa anajulikana kama the people's president. Na licha ya baba kulala, mimi najua ya kwamba imetupatia motisha kama wafuasi wake sugu kuendeleza azimio yake ya kuleta maendeleo kwa gatuzi zote 47. Kutokana na kifo cha baba Raila Amolo Odinga, inasemekana ya kwamba in every tragedy there is always a silver lining. Na silver lining ambayo nataka kuambia wanakakamega wote ni kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kimeunganisha Wakenya wote. Kifo cha Raila Amolo Odinga kimetuonyesha kwamba ukiwa kiongozi wa kitaifa uwe kiongozi ambayo unapinga mambo ya ukabila. Na hiyo inamaanisha kwamba sisi kama wanakakamega, kazi ambayo tunafanya lazima tufanye kama mandugu na madada bila ukabila wowote.